Kwangu mimi binafsi naweza kusema ni mmoja ya ma football administrator wazuri sana ambao wamekuja wametupa changamoto na experience nzuri sana katika masuala ya uendeshaji wa mpira. Kwangu alikuwa ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kutoka kwake, kutokana na uzoefu wake, exposure alionayo na mambo mengine ambayo anayafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu alikuwa ana impact kubwa sana, lakini pia kama alivyosema rais wa klabu ni kwamba alikuwa ni asset muhimu kwenye klabu yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anatupa mambo mengi, lakini yote kwa yote, kama unavyofahamu kwamba lazima maisha yaendelee baada ya hapo, kwamba likitokea limetokea, maisha lazima yaendelee na sisi klabu lazima isonge mbele.
Na ni wazi kwamba maamuzi yamefanyika labda pasina kupenda sana, maana haya ni kama yalikuwa matakwa yake, na Senzo kama ambavyo umesema ni moja kati ya asset muhimu sana ambayo mlikuwa nayo, na pengine kumpoteza inaweza ikawa inawapa changamoto sasa kuweza kufikia kile ambacho mlitarajia kukipata mkiwa chini ya Senzo.
Yaani yote huwa yanatokea na kila kitu kinatokea kwa sababu, unaona, Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza hata wewe ukawa na mkeo hapo unapanga kuishi naye milele, lakini mwisho wa siku akakwambia bana, mimi naamua tuachane, na mkaachana. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kile ulichokuwa unakipata kwa mke utakikosa kwa sababu yeye hayupo, lakini kwa maana ya position ya mke unaweza ukapata mke mwingine na ukaendelea kupata vitu vingine vya hizi ziada kutoka kwa huyo mtu mwingine vikaendelea. Kwa hiyo yote yaliyotokea yanabaki kuwa on record. Tunathamini na kutambua mchango ambao umeuweka kwenye klabu yetu, lakini sisi sote kwenye klabu tunapita, klabu inabaki. Kwa hiyo wanakuja wengine wachezaji wazuri wanaingia, baada ya muda wanaondoka, wanakwenda timu zingine, wanaiacha Yanga, wanakuja watendaji wengine wazuri wanaondoka, wanakwenda klabu zingine ama kwa mikataba yao kuisha au kwa wao wenyewe kuamua kuondoka kwa kufuata maslahi makubwa zaidi. Wanakuja viongozi wa kuchaguliwa, wanachaguliwa, wanafanya wanayoyafanya, baada ya muda na wao wanaondoka, wanakuja wengine. Yani ndio hivyo, continuous. Hiyo ni process ambayo inaendelea, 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 inaendelea. Hapo Wasafi wewe upo, kesho utaondoka, utapata maslahi zaidi, atakuja mwingine. Wasafi watalalamika kwamba alikuwepo Mkule hapa, lakini ndio ushaondoka, atakuja mwingine tena. Yani ni hiyo process, amekuja mtu mwingine, gurudumu lenu linaendelea, japo mnamisi, lakini gurudumu linaendelea. Kwa hiyo haya ndio maisha yalivyo ya kazi na ndio tuseme wili inavyokwenda, kadri linavyozidi kuzunguka ndivyo safari inavyokwenda. Kwa hiyo tutamisi hayo ambayo tulikuwa tunayatarajia kutoka kwake, lakini lazima klabu isonge mbele, lazima maisha yaendelee.